Kwenye mambo ya fedha za mitandao haya yamepigiwa kelele sana. Nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza 30% ya tozo hizo, lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka nini mkono wale wafadhili wanaokuja na masharti wasiweze kutuingilia mambo yetu, na ndivyo tutaweza kufanya wenyewe. Sasa kama mnavyojua, Januari tuna wimbi kubwa la watoto wanataka madarasa kuingia sekondari, lakini pia watoto wapya wanaoingia la kwanza. Hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe. Pesa tutakazozikusanya kwenye mwezi unaofuata wa 9 na wa 10, tunakwenda kujenga madarasa zaidi ya 500, kuanzia 500 kwenda mbele Tanzania nzima, ili watoto wetu wakute madarasa yapo tayari. Hayo tunayafanya wenyewe. Vivyo hivyo, mmesikia kilio cha shule upande huo, kama alivyosema sijui mheshimiwa mbunge au pesa hiyo ndiyo itakayokwenda hiyo kujenga hiyo shule. Sasa niwahakikishie kwamba shule iliyoomba hapa itakwenda kujengwa. Nitazungumza na waziri wa TAMISEMI, kitakachokusanywa miezi miwili ijayo kitoke baadhi ya sehemu kikajengewe shule ambayo watoto wetu watasoma na wakimbie kuvuka barabara na kugongwa na magari. Hayo ndiyo mambo tunayoyafanya ndugu zangu. Sasa wanadamu, ukifanya watasema, usipofanya bora tufanye waseme, lakini wakione, si ndio? Kuliko hatufanyi kwa kuogopa maneno yake, si ndio? Lakini wanasema kelele za mlango hazimwachishi nani mwenye nyumba kulala, kwa sababu tumezizoea, si ndio? Vyovyote itakavyokuwa kusemwa kupo, lakini tuangalie tunakwenda wapi, tunakusanya fedha kwa ajili gani? Maendeleo yakionekana, ndugu zangu, msichoke. Sisi ndio Watanzania tunaowajengea na watoto wetu wa Kitanzania, lakini mengine tunajijengea wenyewe, kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Yaliyosemwa hapa na meya na mbunge, fedha imetoka serikalini mabilioni, ni kodi zetu, ni pesa tunayokusanya kwenye tozo zetu. Misaada siku hizi ni michache sana, lazima tubinyane wenyewe kwa wenyewe ili tuende mbele, ili tufanye maendeleo.